Jambo na karibu katika Tossy Media Channel, mahali ambapo tunakuletea masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia kila wiki. Na leo tena upo nami Baraka Tossy na nitakuongoza katika somo la tatu ambalo lina kichwa kinachosema nuru inayoangaza. Na kabla hatujaendelea kujifunza, basi tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa saa huu, muda huu tunapojifunza neno lako. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe kile ambacho unahitaji tujifunze, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, somo letu kama nilivyokwisha kukwambia ni nuru inaangaza, nuru inaangaza giza, na fungu ni katika Yohana 12 fungu la 35, nalo limeandikwa, kisha Yesu akawaambia, mwanga bado uko nanyi kwa kitambo kidogo, tembeeni mkiwa na nuru, giza lisije likawachukue. Yeye aendaye gizani hajui aendako. Kimsingi vita inapotokea lazima kuwe na pande mbili, na pande ya kwanza ni pande inayoshinda na pande nyingine ni pande ambayo inashindwa. Na katika vita hii ya kiroho ambayo imeanzia zamani kabisa kule mbinguni, shetani alishashindwa na Mungu alishashinda. Na hii ni vita ambayo inaendelea hata sasa, inaendelea kupiganwa dhidi ya wanadamu, baina ya Mungu na shetani, lakini tunachokifahamu ni kwamba shetani alishakwisha kushindwa. Hapa kuna mada kadhaa ambazo nahitaji tujifunze, na mada ziko tatu kuu ambazo ndani yake kuna mada ndogo ndogo. Mada ya kwanza inasema kupigania ukweli, na mada ya pili ni kupigania neno la Mungu, lakini pia mada ya tatu kabisa ni mapambano kwa ajili ya akili. Tukianza na kupigania ukweli, kupigania ukweli, tunaweza tukaangalia mada ndogo inayosema ukweli dhidi ya uongo. Ukweli dhidi ya uongo. Ukweli kinyume chake ni uongo. Na ukisoma katika kitabu cha Yohana 14 fungu la 6, neno la Mungu linasema, Yesu akajibu, mimi ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Yesu mwenyewe anaeleza kwamba yeye ndiye kweli, yeye ndiye njia ya kweli na uzima, na yeye pia ndiye njia, kweli na uzima. Maana hiyo ni kwamba Yesu ndiye ukweli na hivyo yeye ndiye baba wa ukweli. Wakati huo huo shetani ni mwongo na ndiye baba wa uongo. Kwa hiyo kila kitu ambacho kipo katika usahihi, kipo katika ukweli, basi chanzo chake ni Yesu mwenyewe. Na udanganyifu wowote au uongo wowote au hila zozote ambazo zimetengenezwa baina yetu sisi wanadamu au baina yetu sisi wanadamu na wanadamu wengine, basi zinasababishwa na huyu mwovu shetani. Na kwa hiyo shetani anafanya kazi ya kuharibu Biblia, anafanya kazi ya kuharibu neno la Mungu, anafanya kazi ya kupindua ukweli. Lakini jambo zuri ni kwamba neno la Mungu linasema nukta wala yodi moja haitaondoka hata mbingu ziondoke. Kwa lugha nyingine, ni rahisi kwa mbingu kuondoka kuliko neno moja, yodi moja au nukta moja iondoke katika Biblia, ikimaanisha kwamba kweli itasimama. Lakini tuangalie mada nyingine hapa ya uthibitisho wa kanisa. Ukisoma katika kitabu cha Matendo 20 fungu la 29 na 30, tunaona Paulo akiwa na mashaka juu ya kanisa ambalo analiacha kule Efeso. Ukisoma imeandikwa hivi: najua ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Hata katika idadi yenu wenyewe watu watatokea na kuipotosha kweli, ili kuwavuta wanafunzi nyuma yao. Hapa tunaona kuna makundi mawili, mbwa mwitu wanaingia katika kanisa, na hapa tunaona kuna mbwa mwitu watakaokuja kuiharibu kanisa, lakini pia tutaona wanaume wapotovu Yaani wale wale waliopo ndani ya kanisa wanaamua kubadilika na kusaliti. Miaka kadhaa iliyopita kuanzia mwaka wa 64, nyakati za giza zinaitwa hivyo katika historia, tunaona Wakristo wengi sana zaidi ya milioni 50 huko waliuawa kwa sababu walikuwa wanaenda tofauti na Rumi ilivyokuwa inahitaji. Lakini si hivyo tu, kuanzia karne ya 4 tunaona watu wapagani waliongoka na kuingia katika kanisa, na baada ya kuingia katika kanisa kweli za Biblia zikabadilishwa, ikiwemo kubadilisha hata utakatifu wa siku ya saba ya juma kwenda katika siku ya kwanza ya juma. Hayo ni mambo kadha wa kadha ambayo tunayaona yanaendelea kutokea na ambayo yamekuwa yakitokea katika historia na ambayo yataendelea kutokea mpaka mwisho wa wakati, ikiwa tu hatujaamua kubadilisha mtazamo wetu na kubadilisha maisha yetu. Jambo la pili au mada ya pili nilisema ni kupigania neno la Mungu. Hapa kuna kitu ambacho tunakiona kutoka katika Biblia. Biblia ni salama. Kuna usalama katika Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 17 fungu la 17, neno la Mungu limeandikwa, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kimsingi Biblia ni ufunuo wa Mungu. Ni ufunuo wa Mungu namna alivyo kwa watu wake. Biblia inaeleza ni nini ambacho watu wa Mungu wanaomwamini Mungu hawana budi kukifanya na kukifuata. Na kwa hiyo Biblia ni kweli. Biblia inaeleza kweli. Neno la Mungu linatuambia uwatakase kwa ile kweli. Kweli ipi hiyo? Neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo tunapofunuliwa maneno ya Mungu tunapata nuru ya kuweza kusonga mbele. Hata katika nyakati za giza tunapata uwezo wa kuendelea mbele kwa sababu nuru imefunuliwa kwetu. Lakini kuna mawazo ya kibinadamu. Ukisoma katika Mithali 16 fungu la 25, kuna fungu ambalo nalipenda sana, linasema kuna njia inayoonekana kuwa nzuri machoni pa mtu, lakini mwishowe huleta mauti au huelekea upotevuni. Sisi kama wanadamu mara nyingi tunaweza tukaona njia au chaguzi zile ambazo tumezichagua kwamba ni njema, ni bora sana katika maisha yetu, lakini kumbe Mungu anapotazama anaona hapo hakuna asubuhi kabisa katika chaguzi hizo ambazo tumeziweka au tumeamua kuzichagua. Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba mawazo yetu ya kibinadamu yanaweza yakawa mafinyu sana, na ili tuweze kuendelea mbele ni lazima tumuhitaji Mungu aingie katika maisha yetu, aingie katika akili zetu, atupe hekima ambazo zitatuwezesha kuendelea mbele, zitatuwezesha kufanya machaguzi yaliyo sahihi, zitatuwezesha kufanya kile kilicho bora zaidi kwa ajili ya manufaa yetu ya sasa na manufaa yetu ya baadaye. Lakini kuna pambano kwa ajili ya akili hapa, na hii ni mada ambayo ni ya mwisho kabisa, pambano kwa ajili ya akili. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 4 fungu la 4, neno la Mungu limeandikwa, Mungu wa ulimwengu huu amepofusha akili za wasioamini ili wasiweze kuona nuru ya Injili inayoonyesha utukufu wa Kristo ambaye ni mfano wa Mungu. Kuna msemo wa Kihispania unasema hivi, hakuna kipofu mbaya zaidi kuliko yule ambaye hahitaji kuona au hataki kuona. Yaani mtu ni kipofu na mnatamani mfanye aone, lakini yeye hataki kuona. Sasa mtu kama huyo ni ngumu sana kumwelekeza. Kivipi? Mtu ambaye ni kipofu na hahitaji kuona au hataki kuona anafananishwa kama yule mtu ambaye hana kiasi fulani cha utashi au kiasi fulani cha knowledge au uelewa au elimu fulani, lakini hataki kujifunza.
Hataki kujua, ameziba kabisa milango yote ya fahamu kwamba hataki kuingiza kitu chochote kichwani. Sasa huyu ni mtu hatari sana katika maisha ya wanadamu. Lakini jambo zuri ni kwamba kama tutafungua akili zetu na kufahamu juu ya kile ambacho Mungu anatueleza juu ya hatari tulionayo dhidi ya changamoto au mipango ambayo mwovu shetani ameiandaa kwa ajili ya maisha yetu, hakika tusingeweza kuendelea kuziba milango, kufunga milango, kwamba uelewa, akili fulani, elimu fulani isiingie katika maisha yetu, elimu ya neno la Mungu. Kuna nukuu hapa nahitaji niisome, inasema, usalama wetu pekee upo katika kumfuata Kristo kwa karibu, kutembea katika hekima yake na kutenda ukweli wake. Hatuwezi kugundua kwa urahisi utendaji wa shetani kila wakati. Hatujui anaweka wapi mitego yake, lakini Yesu anaelewa sanaa za hila na adui na anaweza kuweka miguu yake katika njia salama. Hakika Yesu anaelewa namna ambavyo adui anapanga njama zake, na hakika ametuelekeza kwamba kama tutamshikilia yeye, basi atatuelekeza katika njia iliyo salama. Kimsingi hilo ndilo somo katika juma letu hili, somo letu la tatu. Na Mungu akubariki, endelea kuungana nasi katika lesoni yetu hii yenye kichwa kinachosema Pambano Kuu. Mungu akubariki, uwe pamoja nasi mpaka wakati mwingine. Na kabla hatujaondoka, basi tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki chote, tukizichunguza kweli, kuangalia kile ambacho ni sahihi katika maisha yetu, ambacho unahitaji tujifunze. Tuwezeshe tukutumikie wewe, tuwezeshe tufanye yale yaliyo mapenzi yako, hata utakapokuja utukute tukiwa tayari. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Mungu awabariki sana.